Na wakati tunasubiri kuja kwenye kikao hiki, tulikuwa tunajadili namna gani Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ina cross cut na Wizara ofisi ya Rais TAMISEMI, mambo ambayo tumekuwa tukiyasimamia na kuyawekea mikakati. Ukiangalia tunahitaji ushirikiano wa karibu. Pengine ndio maana imempendeza Mheshimiwa Rais akasema mimi niende kule na nyinyi mbaki huku ili tushirikiane tuweze kujenga nyumba imara. Maana ukiangalia hapa tumekuwa tukisema tunataka miundombinu ya michezo kwenye halmashauri. TAMISEMI ndio wanasimamia halmashauri. Nimetoka hapa nimeenda kule, kwa hiyo tutasomana vizuri. Limeisha. Lakini tumekuwa tukipambana kurudisha uhai wa UMITASHUMITA na UMISETA. TAMISEMI ndio host, lakini tulikuwa tutokea huku tunasema TAMISEMI tunaomba, sisi ndio tunajua psychology ya mchezo, tupeni ushirikiano. Mwaka jana tukashirikiana tukafufua UMITASHUMITA na UMISETA. Sasa nimeenda kule, mkileta maombi yenu yani hayalali, ni moja kwa moja. Kwa hiyo ni mambo mengi, mambo ya sports academies na nini. Kwa hiyo mimi wakati natafakari kwenye mambo ya makabidhiano, Mheshimiwa Waziri, nimeona hapa sijaja kuaga, nimekuja kukabidhi, lakini kama kwenye utendaji Mheshimiwa Waziri tutakuwa pamoja sana. Mheshimiwa Mchengerwa, tuliingia pamoja kwenye bunge la 11. Ninajua uadilifu wako, ninajua wewe ni mtu wa matokeo, results oriented. Ninajua namna ambavyo ulisaidia kuanzia serikali ya awamu ya 5 kwenye masuala ya sheria ambazo zimeleta matokeo makubwa sana kwenye sekta za madini. Sheria mbalimbali bungeni zilikuwa ziingii bungeni mpaka Mheshimiwa Mchengerwa amezipitia.
Kabisa.
Hivyo hivyo kwenye serikali ya awamu ya 6, Mheshimiwa Mchengerwa, kwa muda ambao umekaa pale utumishi miezi 9, tumeona mageuzi makubwa ambayo umeyaleta.
Miezi 9.
Tumeona reforms ambazo umezifanya. Kwa hiyo tunayo matumaini makubwa unapokuja kwenye wizara hii. Hii wizara, ukitaka kujua power ya hii wizara, hebu tikisa kidogo kwenye michezo, alafu uone nchi timbwili itakayotokea kwenye nchi inakuwa itawaliki.
Airisha mechi.
Hiyo ni indication ya namna soft power ilivyokuwa muhimu sana katika kugovern. Lakini hii ni wizara ambayo tunaitegemea kusimamia maadili, mila na desturi za taifa letu. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mchengerwa ni